Mimi naitwa LATY leo kwenye exclusive interview kutokea Rick Media. Tuko na Dogo Janja ama unaweza kumuita Janjaro. Wakati wasanii wanaanza zamani kwa kuna Dogo Aslay, akachange kwenye Aslay, kuna Lil Bow Wow, sasa hivi wanajiita Bow Wow, Dogo Janja, sasa hivi anajiita Janjaro, lakini bado watu wanaendelea kumuita Dogo Janja.
Mimi sijawahi kuacha kuitwa Dogo Janja. I'm always Dogo Janja, I'm always Janjaro, forever young. Dogo Janja ni product ambayo iko kwenye biashara muda mrefu. So inasimama kama product, haendani na mambo ya umri. Yes. Dogo Janja ni biashara ingine kabisa.
Dogo Janja.
Yeah.
Okay, to speaking of Dogo Janja, hivi karibuni ameachia ngoma yake ya kushukuru akifanya na Lady Jaydee, na ni moja ya ngoma ambayo imeenda viral sana, watu wakaanza kusema maybe Dogo Janja anakuja na series za ngoma za kushukuru shukuru. Nini hasa mpaka kimekuja hizi Dogo Janja tulomzoea ule aje unapendeza na vitu vingine, nao anashukuru sana.
Kuna muda ukifika unakuwa umepitia maswaibu mengi sana. Mungu anapokuvusha salama huna budi kusema asante. So mimi kama kijana ambaye nimekutana na mengi katika umri wangu, huenda hata nisingeweza kusimama tena, lakini nasimama, nasema ni jambo la kushukuru Mungu sana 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 kiukweli. Kwa hiyo sina mipaka na Mungu wangu na sijawahi kuwa na mipaka na Muumba wangu. Muda wowote akitenda miujiza nitasema asante Mungu.
Okay. Muda wote akitenda miujiza unasema asante Mungu. Kitu gani ambacho huwezi kuacha kukisahau na Mungu ametenda miujiza kwa mwaka huu hapa 2020?
Umekuwa mwaka mzuri sana kwangu. Japo life yangu kidogo iko private, lakini nashukuru Mungu.
Sasa hivi unatunyoosha.
Nashukuru sana sana.
Okay. Maisha ya Dogo Janja ni kweli amekuwa private mpaka watu wanauliza Dogo Janja kuna nini kimemkuta? Dogo Janja bado anafanya muziki wa Bongo Flava tulomzoea. Dogo Janja sasa hivi ukiona kwenye tag basi ujue tag yake imetag sana Arusha. Maisha yake yamekuwa private. Nini kimetokea hapa kati?
Nadhani maisha ya muziki watu wakiyafahamu ni mazuri, na kuna maisha yangu binafsi ambayo huenda nikayaweka hadharani, huenda kaja kuaffect hata kizazi changu. So najitahidi kidogo kuilinda legacy yangu ambayo naitengeneza na nije kuwa kitabu kizuri cha watu kukisoma baadaye. So kuna vitu vinatakiwa viende, kuna vitu ambavyo havitakiwi. Yeah.
Okay, ukizungumzia MMB Manzese Music Baby. Okay, ni moja ya record label naweza nikasema ambayo iko wewe upo na maarifa. Maybe baba ishai kusema kwamba kuna mtu anatarajia kumuongeza hivi ama kwenye suggestion ya kuongeza watu kwenye MMB?
Of course bado tuna sign wasanii, na mimi pia natamani sana kulipa fadhila siku moja kwa sababu nimetoka huko. So nahisi na mimi nitakuja kuwa na msanii na pia nitakuwa MMB pia pale nikiongeza wasanii, kwa sababu MMB pale siko kama msanii tu, pia niko kama mshauri pia pale, mtoto wa kwanza wa bosi. Kwa hiyo hamna shida.
Watoto wa bosi wakiwaga sana mara nyingi katika sehemu waga wanatuaga maamuzi. Baba ameshaniambia, mimi nimeshasema muulizeni baba. Madii kufanya kazi na wewe na Madini kama baba yako. Let's say ni baba yako ambaye uko naye muda mrefu sana, enzi hizo Dogo Janja unaimba ukitokea Makongo mpaka sasa hivi. Madii waga unapopake decision yako, Madii huwa anachukulia kama hii inanikata lakini nitafanyaje?
Amna, mimi ni kijana mdogo ambaye nina vision sana. So paka na kuwa na wazo naliunda paka nalifikisha, nimeshaliona katika ukubwa fulani. So nafanya vitu katika vision. Yeah.
Okay. MMB umesema kwamba pia nayo utakuja na wasanii wako. Ina maana watakuwa sign kwa Janjaro Record Label ama watakuwa kwenye MMB ya Madii?
Huenda wakawa MMB kwa sababu kikubwa ni kutanua familia. Kuitanua MMB, kutanua familia, kuongeza vijana. Wako vijana wengi ambao wana uhitaji na wana vipaji la hawajui pa kwenda. So tunaangalia pia vigezo vingi sana paka kuwa na mtu. Unaona kama Maarifa tulimchukua akakaa miaka miwili ndo akaja akatoa wimbo. So kuna vitu ambavyo inabidi kwanza tukae kwanza tukudarubini kidogo afu unafaa kwenda, yeah.
Okay, kuna ngoma yako moja ulisema ukivaaje unapendeza na uka.
As usual, as usual.
Okay, lakini watu wamekuwa hamuoni Dogo Janja akifanya shopping. Yaani tunaona tu kwamba anatupia. Na hivi karibuni mshikaji wako ambaye leo usemaga hajui kuvaa, Rayvanny, aliposti jeans lakini akatuwekea kwamba ile jeans amenunua pesa ndefu kibongo bongo ni kama milioni 7 laki 4 na kitu.
Hiyo jinsi itakuwa kiboko sana. Hongera Ray, jinsi. Hey!
Ukivaa inafuta zambi ni.
Ina misalaba misalaba hivi.
Itakuwa inafuta zambi hiyo.
Okay. Msanii anapojitokeza hadharani kuonesha amevaa kitu cha bei ghali, kwako wewe mtu ambaye let's say tunajua Dogo Janja ni always anatupia, lakini hatuonage ana shop wapi. Kwanza una shop duka gani hasa nguo zako?
Niko na designer ambaye anadili straight na viwanda kabisa, na pia tuko tuna support vijana ambao wanafanya pia kwa hapa hapa Tanzania. Yes, lakini sana sana nadhani ni mtu wangu ambaye anadili na viwanda direct ndio ambaye anakuwa muda mwingi ananivalisha.
Okay. Mtu anapoonesha kwamba amenunua kitu cha gharama na wewe ulishatokaga huko hauwezi kuonesha. Kwako wewe unamta.
Alafu hiyo kitu yenyewe mtu anaweza onesha, unaweza kuta mimi nilivaa hata nimesahau. By the way.
Okay.
Yes, yeah.
So, okay.
Kuna ile kuwa mbele mbele ya fashion na kuna kuwa mshamba wa fashion na kuna kuwa limbukeni wa maendeleo. Japo si kitu kibaya kutoka kuwa proud kama ulikuwa huko mtaani chini, umeanza moja, umepata kitu, kusema asante Mungu, leo hii naweza nikavaa koti la 2000. Unaona? Ni kitu cha kushukuru, lakini isikuwe kijivuni sana, kwa sababu kuna watu ambao ndo wanakuchangia shilingi tano tano zao mpaka inafika 200 unaenda kununua. Kwa kuna mtu anajinyima ile shilingi moja, katika shilingi 5 ile anachomoa shilingi 1 anakupa wewe shilingi 4. Ndio mpaka unakuja kupata hiyo unanunua. Kwa hiyo unawavunja pia watu moyo sometimes. So keep low key. Huwezi kuta Bakhresa kapiga picha na hela. Huwezi kuta Bakhresa kapiga picha na gari. Kuna maisha ambayo hayapo. Yaani kuna maisha wasanii wanaishi si maisha mazuri sana na pia si mabaya sana. Siambii mtu asikuwe proud, lakini watu kukujua sana pia ni changamoto sana, kwa sababu iko siku Mungu anaweza kukupiga kafimbo kamoja ukawa pale chini, watu watakuwa na yako wapi, mbona siku hizi ah? Lakini uko unaishi zako tu normal. Kwa mfano mimi nikikwambia patoka nimeamka sijala, utaamini? Huwezi kuamini, lakini ndio hivyo. Ni kutokana na nini nilivyoamua kuishi. Yes, maisha ya kwangu ni ya kwangu. Ikija swala la mziki, nitakuja katika mziki, nitakuja kama Dogo Janja Ngare Naro Republic, lakini ikija privacy yangu nasimama kama Abdul Aziz. Naam.
Okay, Dogo Janja, kupitia Instagram page yako nilikuta comment kati yako wewe na Ray Jones kuhusiana na application uliyogundua ya picha. Alafu inatukomesha.
Chezeshe chezeshe ni kuchezeshe.
Na ukasema itakoma hii. Ile hapo inaitwaje kwanza? Alafu
Watoto wata download, wani follow, bado shule wanayo.
sasa hivi tumetoka kwenye ndege ndege, tutegemee kuona kuna chui chui wengi sana.
Yaani sasa ndio li cobra li chui, enza kaedit kama Ulaya.
Kumbe ni bongo.
Kama bongo, lakini ni kuentertain tu mitandao. Mimi mitandaoni siishi serious sana. Yaani huko, woi, sababu hata mtu akinitukana ni huko. Iki nini wewe huko? Yaani mimi mtandaoni I'm just having fun promoting my business sometimes hivyo. Kama nikiwa sina project mpya basi ndio hivyo. Yes.
Okay, speaking of maisha yako ni private. Dogo Janja, umeonyesha pia maisha yako hata mahusiano ni private. Mwaka huu ilikuwa birthday ya mpenzi wako na ukaifanya ki private sana, lakini kuna video ambayo uliweka kwenye YouTube channel yako.
Ilikuwa birthday yangu ile walini surprise wale.
Yeah, alafu kuna maneno ukayaandika ukaongea katika ile video kumshukuru Lina Toto kwamba mwanamke akikupenda amekuthamini sana. Mwanamke anayekupenda mheshimu sana. How do you feel unapokuwa na Lina Toto tofauti na mahusiano yako mengine yaliyopita?
It's so amazing, so amazing. Unapata mwanamke ambaye anaishi katika misingi mizuri na ana hofu ya Mungu na anaweza akakupenda. Mimi naamini mwanamke ambaye ikatokea siku mimi nimekatika miguu atanipenda. So love is a passion. Na I feel sana love yake.
Lina kakubadilisha kiasi gani? I mean Lina Toto.
Kanifanya nikuwe mkubwa, nijue majukumu yangu, kuwe kama baba na niweze kuishi maisha ambayo yana umimi pia. Yes.
Hivi karibuni pamekuwa na story kwamba pia Lina ndo amekufanya ubadilishe dini.
Sijawahi kusema swala la kubadilisha dini wala kulizungumzia, kwa sababu mi maisha yangu ni private sana, na kama awali nilivyokuambia sina mipaka na Mungu wangu. Msikitini naingia, kanisani naingia. Mi naitwa Abdul Aziz Abubakar Umar Chende, ila kokote ambapo Mungu yuko nipo, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa wa kazi zake Mungu.
Yeah.
Okay, kupitia baba yako Madee, Arsenal. Arsenal bwana wamechange Jays.
Ana mbwembwe yule kaja nazo kwenye gari kama tatu anatoshea.
Yeah. Okay, wamechange Jays, lakini pia nafahamu nimepata kusikia ni mshabiki wa Man U, right?
Man U naikubali kwa sababu Cavani ameenda.
Okay, sasa kwenye jezi hapo baba yako anatamba jezi zao ni kali kuliko jezi zenu za pundamilia.
Unajua siku zote bila B A isingekuwa na thamani. Kwa acha tu tuwape tu watambe, lakini ikija kwenye swala la kabumbu tunachinja.
Okay. Thanks for your time, bro.
Asante sana.
Okay, huyu hapo ni Dogo Janja, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, ameongea mengi sana. Story kubwa ni hivi karibuni kwamba kachange dini, kafanya nini, anakwambia palipo Mungu yeye yupo. Mimi naitwa LA WTO, bango ni kubwa Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube kama Rick Media.